Stigma iko ndani hapa mingi. Watu hapa hivi, culture hapa imeleta stigma kabisa, sababu hufai kujulikana na hufai kuonekana. Ukionekana ni kama tu mtu we ulikufa kitambo, unapita unaambiwa hey, huyu ni marehemu mtarajiwa. Lakini hayo yote tu unasema we Mungu, unaanjieka tu kwa Mungu kila wakati. Shida yenye iko hapa ni hata kupata zile ndawa zako, wengi ni wa PGH, na hiyo PGH ni mbali, hiyo ndo hospitali imezaa hizi kliniki zote, lakini unakuta we ni wa pale na pale huna uwezo wa kufika. Sasa unakuta defaulters ni wengi sababu ya transport. Wangeweka kliniki hizi ndogo ndogo huku ndani, watu wangeteseka.
Ati ukisema mtu anaweza kukuja akwambia wewe ni mtu wa CC. Ukiambiwa ati kuko na wengine wanaogopa, ukisema wewe ni mtu wa CC, mtu anaogopa. Sasa hii kuko na mwenye anaogopa hapa akisema ati nikitoka hapa nitaambiwa nini? Usiwe unaogopa mwenzangu. Ukiwa umekula ama ni kukunywa mandawa, kunywa mandawa yako, ama uko na nguvu. Mwenye ako mgonjwa saa hii ako general amelala. Mimi sio mgonjwa. Mwenye anasema yeye ni mgonjwa, mimi na yeye. Serikali ndiye inajua.
Na saa hizi mimi ile kazi nafanya kazi ya kurokota chupa, sina uwezo yoyote. Kwa sababu nimeona hiyo chupa ndio inanibaidi na kupatwa na ugonjwa sio mwisho wa kuishi duniani. Na nimeamua mimi nirokote chupa, kenye nitapata ninakula. Lakini saa zingine nikienda mimi mwenyewe, nikienda naona kizunzi kwa sababu sina chakula yoyote ambayo naweza kukula. Na ninakaa tu navumilia. Nikipata na mwenzangu ambao ananijua hali yangu, ananipea chakula, nakula na nazidi kurokota machupa yangu. Kwa hivyo mimi naomba Red Cross maskini nisaidie mimi mwenyewe, sina chochote. Sina mtoto, nimezaa watoto wote wamekufa. Sasa mimi niko hapa tu kiolela. Sina chochote kabisa. Nikienda nirokote chupa nipate. Sina stigma yoyote. Kwa sababu kama ningekuwa na stigma hiyo dawa singekunywa. Kwa sababu mimi najiamini, wacha nikunywe hizi dawa mpaka maisha yangu ifike. Na mwenye ambao anaona kama ako na stigma awache kwa akili zake na kunywa dawa kawaida. Kwa sababu hii kitu si ya mtu mmoja. Hii ni kitu tu inakuja kiorula, yani inakuja tu. Na wewe mwenyewe huwezi kwenda kuweka kidole ambao ukiweka kidole ambao mali nyoka iko huwezi kujua. Ni ile kitu tu inapatanga mtu kiajali.